Habari ya saizi followers wangu. Glad Welfare iko Bukoba. Tumefunga safari baada ya kupata taarifa za mtoto Ezekiel, mtoto ambaye alikutwa barabarani akiwa amebebwa na mtoto mwenzie. Kaka aliyemkuta aliamua kufungua mtoto mgongoni baada ya kumwonea huruma mtoto aliyembeba mtoto. Akamfungua na alivyomtazama aligundua kwamba mtoto ni mgonjwa. Aliamua kufanya jitihada juu chini mpaka kufika kwa mzazi wa mtoto, na baada ya kufika aligundua kwenye familia pana changamoto kubwa sana, ikiwemo makazi kama mnavyoona, lakini pia tatizo la ugonjwa wa mtoto. Akaamua kuchukua video na kusambaza kwenye baadhi ya magrupu ili mtoto apate msaada, na ndipo video ilipotufikia, akapatiwa namba zetu na kutupigia simu moja kwa moja. Sisi tumefika hapa, lengo kuu ni kumchukua mtoto, lakini ni kuwapa taarifa ya mtoto Ezekiel, tutoe sadaka yetu kama ilivyo kawaida yetu. Tuko Bukoba.
Wakamwangalia wakasema kwamba amevimba bandama na ana tatizo la ini kwamba lina uvimbe. No. Sababu hata mwanaume niliyezaa naye amenikimbia, ameacha watoto wengine. Ninaomba msaada wenu. Na hapo amekuta mtoto analia. Waliponiulizia nikawaambia kwamba sina sukari ya kuweza kumpa mtoto. Wakanisaidia, wakanunua unga, wakanunua sukari, ndo nikamtengenezea uji. Kwa kweli maisha yangu ni ya shida. Kulala.
Baada ya kuzungumza na mama akaniambia changamoto zake yeye, kwamba yeye ndo baba, yeye ndo mama na watoto wale wako wanne. Ina maana kuna muda anaenda kufanya shughuli zake ndogo ndogo za kujitafutia yeye riziki pamoja na watoto wake. Sasa hana mtu wa kumwachia mtoto. Kwa hiyo watoto wanalea watoto wenzao. Kwa hiyo kama hivyo, na maana mtoto alikuwa analia, yule mdogo akaona bora ambebe ili anyamaze. Lakini ukitazama ni kitu ambacho alichokizungumza ambacho imefanya kiniguse kwamba ni stori ya yeye na mzazi mwenzie, lakini pili na kuumwa kwa mtoto ambavyo mazingira ya hospitali kwenye matibabu, lakini pia mpaka nyumbani na kukosa hela za kumtibia mtoto wake. Kichengine ni kwamba alishakata tamaa. Anafikia hatua anasema kwamba Mungu akiamua kuendelea kunipa huyo mtoto nikawa naye sawa, akiamua kumchukua sawa, sababu uwezo wa kumtibia sina, kwa maana ya kwamba nimebaki tu nimemwachia Mungu.